Ahlan wa sahlan wa marhaba, ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu kwenye taarifa hizi za KTN Leo. Tumekuandalia taarifa kocho kocho kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mahakamani hadi kule Kangema, ambapo leo hii mwili wake Kariuki familia yake imemwomboleza. Tunazo taarifa hizo, lakini kwanza tupate vidokezo. Kilio cha haki cha tawala ibada ya wafu ya mwalimu na mwanablogi Albert Ojwang alifariki mikononi mwa polisi.
I wouldn't wish to see anybody or any parent, any wife, any son, any daughter going through whatever we are going through.
Harakati watatu waliokamatwa kuhusiana na maandamano ya Juni 25 waachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja. Mahakama yaendelea kuzuia mamlaka ya mawasiliano nchini CA dhidi ya kuzima vituo vya habari kwa kupeperusha mubashara maandamano dhidi ya serikali. Na ni simanzi na maombolezi kijiji cha Karirau eneo la Kangema kaunti ya Murang'a, nyumbani kwao Boniface Kariuki mchuuzi alipigwa risasi na polisi Nairobi.
Boni tũtigaria nawe rĩngĩ Ngai. Oi Boni wakwa Ngai.
Bila shaka ni